Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tumetoka Masjid Aisha ambayo iko Tan IIM kwa ajili ya kuswali raka mbili ili tupate kuhirimia, na ukimaliza kuswali ndo wahirimia, watia nia. Ikiwa wajifanyia mwenyewe watia nia, si lazima kutamka. Ile kusema ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba lile lililoko moyoni umelisema. Kama wajifanyia mwenyewe utasema mathalan nawaitu lumrata wa haramtu biha lillahi taala. Ni kwa Kiswahili nimetia nia kuhirimia kwa umra, nimetia nia kufanya umra na nahirimia kwa umra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kisha wamalizia labbaik allahumma bi umrati, kisha waanza labbaik allahumma labbaik mpaka mwisho. Ikiwa wamfanyia mtu utasema nimetia nia kwa moyoni, nimetia nia kumfanyia umra babangu au mamangu au mke wangu au mume wangu, lakini hakikisha hufai kumfanyia umra mtu ambaye kwamba yuko sawa. Wafaa kumfanyia umra aliyekufa au maadhub. Maadhub ni mtu ambaye kwamba ameparalyze, yani hana movement yoyote, hawezi kufanya kitu chochote, lakini sio maskini. Wewe ulipewa guarantee na nani kwamba utakuwa tajiri? Na yeye Mwenyezi Mungu aweza kumpiga jua badala ya tochi akawa tajiri. Kwa hiyo huwezi kumfanyia umra au hija mtu ambaye kwamba ana movement. Waweza kumfanyia hija na umra aliyekufa au maadhub, yani mtu ambaye kwamba hana uwezo wa kutaharak, hana uwezo wa movement, ni mtu ameparalyze, ni mtu yani ameumia vibaya vibaya, hawezi tena kwenda kokote. Wala humfanyii umra asiokuwa na akili, abnormal, sijui waita nani wale disabled. Disabled sengine ni kiwete ni disabled, kipofu ni disabled. Kipofu haweza kusafiri, kiwete haweza kusafiri. Yule ambaye haiwezekani, mwenye akili, mtu ambaye hana akili huwezi kumfanyia, ni waste time. Kwa hiyo waweza kumfanyia mtu aliofariki, bora amefariki ni Muislamu, waweza ukamfanyia. Na alhamdulillah tumekutana na ndugu zetu hapa, na wao ningependa watume salamu, hata kama kutuma salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Majina
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina ni Hassan hapa, tuwaombea dua na nyinyi pia mfike mahali kama hapa kwa sisi, na tuwaombea dua pia, nyinyi mtuombee na sisi tuwaombea dua inshallah. Wote waliotutuma tuombe dua, tutaombea dua inshallah.
Huno ndo ujumbe muhimu sana kwamba sisi hatuna sehemu tunaokwenda. Ndugu zangu hawa wanaambia ustadhi, kuna watu wametutuma tena wakatuambia tutaje kwa majina. Sasa itakuwa kazi, majina ni mingi. Namwambia wewe sema, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wale walioniambia niwataje. Kwa hiyo wewe wajua, wewe wajua zaidi kushinda mimi, na kila ukiwaombea wenzako na wewe waambiwa upate times two. Sisi twawaombea, je, na nyinyi mwatuombea na sisi Mungu atutakabalie? Kila ukimuombea aliyokwenda safari, ya Rabbi mjalie afikie malengo, na wewe Mwenyezi Mungu hukutengezea njia. Kwa hiyo mimi ya Rabbi na ndugu zangu twawaombea wale ambao hawajaja, Mwenyezi Mungu awape hatua na wao waje, na waliokuja Mwenyezi Mungu awatakabalie. Ila na mimi napenda nimuombee yule aliyekuwa ni sababu ya mimi kuja sehemu kama hii. Mungu amfurahishe zaidi alivyonifurahisha mimi. Mungu naye ampe furaha na ampe faraja kama alivyonifariji mimi. Yule aliyotengezea hii nafasi na kila yule aliyosimama katika kunisimamishia hii safari yangu ya umra, naye Mwenyezi Mungu naye atampa. Manake lazima nikumbuke fadhila. Sikuja mimi mwenyewe, ni mtu amenileta baada ya kujua mimi natamani kuja umra, akajitolea, naye Mwenyezi Mungu kila kitamanicho naye atamtimizia. Na wote Mwenyezi Mungu wale waliotuombea Mungu na wao Mwenyezi Mungu nao atawapa wale watakayo. Na wewe hapo pia unaotuombea, Mungu atujalie tufike yale malengo, na wewe Mungu atakufikisha malengo yako. Ya Rabbi, twakuomba utuongoze sisi, tuongoze na watoto wetu, utuhifadhi sisi na uwahifadhi watoto wetu, utuhifadhi na kila machafu, utuhifadhi na kila mabaya, utupe kila mazuri. Walioko kwenye masomo wafikie, wafaulu katika masomo yao. Walioko kwenye matatizo ya Rabbi watoe kwenye matatizo yao. Waliokuwa hospitalini ya Rabbi wafanyie sahali. Wagonjwa walioko kwenye viti ya Rabbi na wao wape afia na afwa. Wasioweza kufunga ya Rabbi wajalie, wape nguvu waweze kufunga ya Rabbi. Wasokuwa na mahaba ya Rabbi wape mapenzi ya kisawa sawa, wapendane. Na Pate kuoana ya Rabbi, na wale wanaoana ya Rabbi wape kushikana mpaka kuhatimishana ya Rabbi. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwa hiyo naomba kila mmoja katika sisi atie nia, kama ajifanyie mwenyewe umra, atie nia kwamba mimi nafanya umra kwa ajili ya nimenuilia, tusemeni hivi kwa moyoni, nimenuilia kufanya umra. Sasa kama ni kwa ajili ya mtu utasema kumfanyia nani? Kama ni wewe mwenyewe, kisha wasema labbaik allahumma bi umrati. Tumeshasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.